Kwa majina naitwa Basilius Namkambe, ni kaimu mkurugenzi msaidizi ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nasimamia sehemu inayohusika na makosa yanayovuka mipaka na uhalifu mahususi, yakiwemo makosa haya ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kama mlivyosikia waandishi wa habari hivi karibuni, gari hili lililo nyuma yetu hapa liliripotiwa kwenye vyombo vya habari kwamba limekamatwa mkoani Iringa katika wilaya ya Mufindi na lilikuwa limebeba wahamiaji haramu raia wa Ethiopia wapatao 62 ambao walikuwa kwa mujibu wa ushahidi uliomo walikuwa wakisafirishwa kutoka mkoa wa Kilimanjaro kuelekea Mbeya na hatimaye kwenda kuvuka mipaka huko na kwenda nchi zingine za nje huko. Watuhumiwa tunawashukuru jeshi la polisi waliweza kuwatia nguvuni kupitia taarifa za kiintelijensia na leo hii wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa, na kulikuwa na jumla ya washtakiwa 63, raia wa Ethiopia 62 na Mtanzania mmoja ambaye ndio alikuwa akiwasafirisha kwenye gari hili. Wale wa Ethiopia waliposomewa mashtaka yao mbele ya wakalibani na mbele ya mheshimiwa hakimu, wamekiri makosa yao, kosa lao la kuwepo nchini bila kuwa na vibali halali vya kuwepo nchini vinavyoruhusu kuwepo nchini, na mahakama imesikiliza maelezo yao na gari hili limetolewa kama kielelezo na mahakama imeweza kulitaifisha kwa sababu hakukuwa na pingamizi yote kutoka kwa mtuhumiwa mwingine aliyebaki. Kwa hiyo imelitaifisha kwa mali ya serikali. Lakini wito wetu ni kwamba tunazidi kusisitiza makosa kama haya yamekuwa yakijirudia na wahalifu wana mbinu nyingi. Tumeona hivi karibuni wengine wanabeba magari kwa kutumia magari ya V8, wanaweka namba za serikali, wanasafirisha wahamiaji haramu. Lakini jeshi letu la polisi na uhamiaji wamekuwa imara sana na wamekuwa wakiwatia nguvuni. Na gari kama hili, ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona mtu ameficha kama vile anasafirisha mabomba kama mnavyoona, lakini mabomba haya ukiingia hapa chini hapa, ukiingia hapa chini hapa wametengeneza shimo kwa hapa chini, halafu huko ndani huko yamechomelewa machuma kama haya na yametengeneza space kubwa kabisa ya kuweza kuingiza watu kama mnavyoona hao watu 62 walikuwemo humo. Lakini likipita unaweza ukaona tu kwamba ni gari ambalo limebeba mabomba, kumbe ndani yake kuna uhalifu mkubwa unafanyika. Tunachojiuliza, mpaka modification ya kuchomelea machuma kama haya inafanyika humo ndani, ni wazi mmiliki wa gari hili alikuwa anajua kinachofanyika, na tutashangaa sana tukija kuona anakuja mahakamani kuja kuweka maombi kwamba eti hakuwa ana knowledge kwamba gari lake mpaka lifanyiwe modification. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika humo ndani kutengeneza space ya kuweza kuchukua watu 62, na ukiliangalia linaweza likachukua zaidi kwa sababu ni lote hili hapo katikati hapo pana mwanya. Kwa hiyo sisi kama serikali tunasema tutaendelea kupambana nao na tutahakikisha uhalifu haulipi. Na ili wahalifu waone kwamba uhalifu haulipi, vitu hivi ambavyo ni vitendea uhalifu ni lazima vitaifishwe. Na mmeona kuna trend imeanza kuja hivi karibuni, magari yanakamatwa, wenye nayo wana shy away, wanakuwa hawapo, lakini baadaye wanakuja kwa mgongo mwingine kuomba kwamba walikuwa hawajui. Na hii tumeshalibaini na tunalifanyia kazi na tutakuwa wakali kweli kweli. Kama mnavyoona tupo wakali, tunaendelea na mapambano haya na tunasema watapita kwingine, lakini Tanzania hawawezi kukatiza. Kama mnavyoona, kila wakiattempt kukatiza tunawakamata na tunawafikisha mahakamani kuhakikisha mkondo wa sheria umechukua nafasi yake. Niwashukuru sana na niombe muendelee kutupa ushirikiano kama waandishi wa habari kwenye masuala kama haya ambayo ni nyeti.